Niseme sio rahisi. Sio rahisi, na naamini kuna wanayanga wameumia, wapenzi wa Haruna na nini, lakini mimi niseme kwamba yote ni maisha, na mimi ni mchezaji wa mpira. Siwezi kujua nitaishia wapi, lakini kikubwa ni kufanya kazi yangu, na pia nawashukuru Yanga. Unajua Yanga ni timu ambayo mpaka sasa hivi nimecheza misimu mingi sana kuliko timu zote duniani. So ni kitu cha kuwashukuru, nimeishi nao vizuri, mashabiki wana Yanga, wapenzi wa Haruna ambao walikuwa wanampenda nikiwa Yanga, na watu wote ambaye wamenisupport nikiwa Yanga, wamenionyesha ushirikiano. Isipokuwa Mwenyezi Mungu ana mambo yake mengine. Nimekuja Simba na naamini nimekuja kufanya kazi.
Lakini ulikuwa na ndoto labda siku moja kucheza Simba au umekulia tu
Mimi pia mimi niseme hata sikuwa na ndoto za kucheza Tanzania. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anakuwa anajua wapi mtu ataenda, mimi sione tatizo. Ni kitu tu cha kushukuru, kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mungu, na hii ni kazi. Unajua kazi ni sehemu yoyote. Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu anibariki na aniwekee baraka ili niweze kufanya kazi yangu vizuri tu basi.
kikosi, lakini umekionaje kwa siku hii ya leo?
Kikosi ni kizuri, kikosi ni kizuri, isipokuwa siku zote huwezi kusema ni mzuri. Natakiwa kufanya kazi. Mimi naamini tukifanya kazi kwa ushirikiano, tukawasikiliza walimu na sisi wenyewe tukapendana, kwa sababu tuna watu ambao ni experience, ni watu wakubwa, ni watu wazima ambaye tukiamua hatuwezi kukosa point 3. So naamini tutakuja kufanya vizuri zaidi.
Unaenda kucheza ngao ya hisani na Yanga, unaonaje mechi hii?
Ni mechi ambayo sio rahisi, lakini pia ni mechi kama mechi, isipokuwa ni mechi ya historia. So kwangu haitakuwa rahisi, lakini nitajaribu kumwomba Mungu aifanye rahisi, kwa sababu ni unajua sio rahisi, hata nyinyi mnajua, lakini ni mchezo kama mchezo mingine.
Ukibahatika kufunga goli utashangilia?
Of course nitashangilia, lakini kwa heshima, kwa sababu nacheza na mtu ambaye namjua, anacheza na ndugu yangu. So ni kitu ambacho of course hata mimi ningependa nifunge goli ili niwage vizuri kwa heshima. Nashukuru.